Chama kiitwacho cha Ukombozi wa Umma hapo kesho kinatarajia kufanya kamati kuu ya chama hicho, lakini halmashauri kuu ya chama hicho, lakini pia inatarajiwa kwamba huenda aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe akajiunga na chama hicho na kupewa nafasi ya kuwania urais kupitia Chaumma. Kwa ufuatiliaji wa mambo ya siasa nchini Tanzania haitakuwa jambo geni, kwa sababu vivyo hivyo ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliangushwa kwenye uchaguzi wa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ndugu Tundu Antipas Lissu ambaye hivi sasa anakabiliwa na mashitaka ya uhaini na sasa yuko kolokoloni. Lakini nikukumbushe tu kwamba nimesema kwamba haitakuwa ajabu endapo Chaumma kitamchukua Freeman Aikaeli Mbowe na kuwania nafasi ya urais ama kumpa nafasi ya kuwania nafasi ya urais, kwa sababu mwaka 2015 vivyo hivyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo chini ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kilimpokea aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Edward Ngoyai Lowassa. Baada ya nini? Baada ya kushindwa katika ama kukatwa jina lake katika Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi hiyo ya urais, na wajumbe wakiwa wanakasirika, lakini wengine wakamfuata huko Chadema na kuendelea kufanya siasa za kuwania nafasi ya urais. Lakini baadaye, baada ya kushindwa, kwa sababu liko wazi tu, kimsingi CCM itaendelea kuongoza kutokana na mambo yanayoendelea nchini. Wewe naamini unajua kinaga ubaga kuhusiana na swala la katiba, lakini pia sheria za uchaguzi wetu kwamba atakayetangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi huyo ndiye atakayekuwa rais, na matokeo ya urais hayapingwi popote. Twende mbele zaidi. Lakini aliyekuwa mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina naye amehamia ama amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Huko yuko Zitto Kabwe ambaye ni bingwa pia wa siasa za hapa na pale, na yeye pia alikuwa ametoka Chadema miaka iliyopita. Lakini nini anazungumzwa Luhaga Mpina? Luhaga Mpina pia anatajwa kwamba huenda ndiye akasimikwa ama kusimamishwa na chama chake cha ACT Wazalendo kwamba awe mgombea wa nafasi ya urais, yaani akapambane pia na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye atakuwa mgombea sasa, kama ambavyo kanuni zinaelekeza kwamba atagombea nafasi ya urais. Hivyo Luhaga Mpina naye huenda akagombea nafasi ya urais. Swali linabaki huku mtaani kwamba je, wewe mtazamaji, kura yako itaenda kwa nani kati ya Luhaga Mpina, Aikaeli Mbowe kama atasimamishwa wa kwenda kule Chaumma, lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan wa Chama cha Mapinduzi? Hili ni leo ambalo kwamba tumetafakari ama tumeona tutafakari kwa pamoja, kura yako itaenda kwa nani na kwa nini? Karibu kwa maoni yako.